Yes, I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri, kama upo Kenya, Burundi, Rwanda, Kigali, Kampala, Mozambiki, South Africa, Marekani, Dubai, Shinyanga, Dodoma, Mwanza, Kigoma, kokote ambako upo bwana, sisi tunakufikia. Sasa unaambiwa kwamba kuna tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa huko nchini Nigeria, na tuzo hizi zilikuwa zinafahamika kama Scream All Youth Awards ambazo ni za mwaka 2021. Sasa kuna baadhi ya wasanii kutokea hapa Bongo walikuwa wanawakilisha taifa la Tanzania katika tuzo hizo. So ni mastaa wengi sana ambao waliweza kuingia katika tuzo hizo, lakini kwamba mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, mastaa watatu kutokea Tanzania wao ndio wameweza kutoka kifua mbele katika tuzo hizo. Tunafahamu hizo tuzo zilikuwa zinagaiwa katika moja ya hoteli ambayo inapatikana huko nchini Nigeria ambayo inaitwa Lilgate katika jiji la Lagos. Sasa unaambiwa kwamba mastaa kadhaa wameweza kujishindia tuzo hizo. Kwa upande wa Tanzania tumewakilishwa na vyema na Diamond Platnumz. Tunafahamu huyu ni mwanamuziki kutokea nchini hapa Tanzania na CEO wa lebo WCB, lakini pia Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye sasa hivi anajishughulisha na swala zima la urembo, pamoja na ndugu yetu Fayvanny, huyu alikuwa ni mzazi mwenzake Rayvanny na vitu kama hizo. Sasa tuzo za Scream 2021 ambazo huu ni msimu wake wa 4 tangu zianzishwe, hutolewa kwa vijana mbalimbali wanaofanya vizuri kwenye nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo ndo dhumuni za hizi tuzo. So kwa hiyo wanaangalia wale vijana ambao wanakuwa wanafanya vitu tofauti tofauti katika jamii na jamii inawapokea kwa ukubwa kidogo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameonekana kwamba yeye amechukua tuzo ya Artist of the Year ambayo ni msanii bora wa mwaka, lakini Hamisa Mobetto ameshinda tuzo ya Brand Influencer of the Year, yani mshawishi bora wa chapa wa mchapakazi, au sio bwana? Lakini Fayvanny na yeye akijibebea tuzo ya Social Media Influencer, mshawishi bora kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaona kabisa vijana wa Kitanzania bwana wameweza kutuwakilisha kule nchini Lagos katika hizi tuzo za Scream All Youth Award ambazo zilikuwa zinatolewa huko jijini katika nchi ya Nigeria jijini Lagos. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto na mwanadada Fayvanny bwana wameweza kuibuka vifua mbele kwa kuondoka na hizo tuzo. Hamisa Mobetto akichukua tuzo ya mshawishi bora wa chapa wa mwaka, lakini pia Diamond Platnumz akichukua msanii bora wa mwaka, lakini Fayvanny yeye akichukua tuzo bora ya mshawishi bora kwenye mitandao ya kijamii. Unalipi la kuniambia kuhusiana na tuzo ambazo vijana kutokea katika ardhi ya Mzee Nyerere, nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan wameweza kudondoka na tuzo hapa nyumbani? Kwa hiyo unalipi la kuniambia? Drop your comments kule YouTube, lakini pia nakusii tu mwanangu usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mataarifa mengi yatakuwa yanakupita, lakini share, comment na like pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwa tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. On the RMC ni Tavida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu. Good day.